Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama tunavyofahamu kwamba siku ya kesho ndio itakuwa siku rasmi kabisa ambapo CAF atachezesha draw ya kuzipanga timu mbalimbali katika hatua ya robo fainali kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika na upande wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Taarifa kuhusiana na timu zilizofuzu nadhani tayari nishakupa taarifa kamili kuhusiana na timu ambazo zimefuzu, hasa zile za upande wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia naweza nikasema jambo kubwa ambalo linazungumzika ni nani atacheza na Simba upande wa klabu bingwa, maana Simba ndio mwakilishi wa taifa la Tanzania kimataifa upande wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, na ni nani atacheza na timu ya Young African, maana timu ya Young African ni timu ambayo inawakilisha taifa la Tanzania kimataifa kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Draw ya robo fainali kila mmoja anaiwaza, maana timu za Tanzania asilimia kubwa zinaishia hatua ya robo fainali, hazizidi hapo. Sasa kila mmoja anaangalia, je, timu atakazopangwa nazo ndoto ya kufika nusu fainali mfano kwa Simba inawezekana, au ndoto ya Yanga kuona inafanya vizuri kimataifa angalau kufika hata nusu fainali ya kombe la shirikisho inawezekana? Je, ni nani anapangwa na Simba na ni nani anapangwa na Yanga? Kwa taarifa za mwanzo inadaiwa Simba wanaweza kukutana na Mamelodi Sundowns. Yes, miongoni mwa timu ambazo Simba wanaweza kukutana nazo ni Mamelodi Sundowns, Wydad Casablanca, Esperance de Tunis. Kati ya hizo tatu, moja. Wydad kutokea Morocco, Esperance de Tunis kutokea Tunisia, lakini Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini. Si mara ya kwanza Simba kukutana na timu za Afrika ya Kusini katika hatua hizi za robo fainali. Misimu miwili iliyopita Simba walikutana na Kaizer Chiefs hatua ya robo fainali. Simba wakafungwa mabao 4 huko South Africa, wakaja kushinda mabao 3 hapa Tanzania, lakini uwiano wa mabao ukawaondosha Simba katika mashindano. Msimu uliopita Simba wamefika hatua robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, wakakutana na timu kutoka Afrika Kusini, Orlando Pirates. Simba wakaja kuondoshwa katika changamoto ya mikwaju ya penalty mara baada ya dakika zote 90 kwa uwanja Mkapa na kule kufungana 1-1. Wale wao waliwini kwao bao 1 na Simba waliwini Tanzania bao 1. Changamoto ya mikwaju ya penalty ndio iliondosha Simba katika hatua hiyo. Lakini pia tukitazama upande wa pili, Yanga Sports Club wanaweza kukutana na Pyramids wa Misri. Tunafahamu miongoni mwa timu bora kabisa. Rivers United ya Nigeria. Hapo wakikutana nayo itakuwa ni kisasi na damu, maana hii ndio timu iliwahi kuwaondosha mapema kabisa katika mashindano ya kimataifa misimu iliyopita. Lakini pia wanaweza kukutana na USM Alger kutokea Algeria. Lakini kwa asilimia kubwa hadi sasa Simba kukutana na Mamelodi ndio jambo linalotajwa sana, na Yanga kukutana na USM Alger. Sasa moja kwa moja tuanze tupitie mapitio wale wanaosema Simba akikutana na Mamelodi itakuwa vipi. Kuna ambao wametoa maoni yao na kusema kwamba Simba, watu wanasema Simba akikutana na Mamelodi Simba atafuzu. Basi Marco Mzumbe, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, kalielezea hili kwa kina, nami nitapita nalo, alafu utaniambia katika upande wa comment, main comment section, alichokisema kina usahihi au kakosea katika chambuzi lake kuhusiana na Simba kukutana na Mamelodi hatua robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Mamelodi Sundowns versus Simba Sports Club. Nimeona huu mjadala kuhusu kama Mamelodi Sundowns wakikutana na Simba basi Simba anakwenda nusu fainali. Yes, ni maoni ya watu, siwezi kuyakataa. Lakini ngoja tujadili kidogo jambo kwamba ngoja tuweze kujadili kidogo jambo hili kwamba Simba akikutana na Mamelodi, Mamelodi ametoka. Sasa hili ndio jambo ambalo anasema ngoja tuliweze kulijadili. Mamelodi Sundowns unapo wataka kwa sasa, basi unazungumzia timu nne. Timu nne bora kwa sasa Afrika ni nyuma ya Al Ahly, Wydad na Raja Casablanca. So ukimtaja Al Ahly, Wydad na Raja Casablanca lazima afuatie Mamelodi Sundowns. So ni timu bora kabisa. Simba hii ya sasa Ukija kuangalia mechi ambayo amecheza na Giant wa Afrika utaona ni jinsi gani ambavyo aliteseka mbele ya Raja Casablanca nje na ndani. Pili, kumbuka kama watakutana na Mamelodi Sundowns basi fahamu kuwa Simba wataanzia kwa Mkapa kisha watamalizia Afrika ya Kusini ugenini kule ambako Al Ahly alifungwa mabao 5. Kule Al Ahly alifungwa mabao 5. Sasa Simba nayo ujue itakuwa vile, sio kwamba atafungwa 5, maana yake naye atakwenda kumaliza mchezo wa mwisho kule Afrika ya Kusini. Akaendelea kusema hivi, mimi binafsi Simba wakipangiwa na Mamelodi Sundowns basi nitawapa Simba 20% huku Mamelodi Sundowns nitawapa 80% za kusonga mbele. Mpira upo wazi jamani. Simba ni nzuri lakini si kwa kiwango vya Mamelodi Sundowns, Wydad Casablanca na Raja Casablanca pamoja na Al Ahly. Tukutane kwanza Simba, kwamba tukumbuke kwanza Simba katika ubora wao wametolewa na Kaizer Chiefs ambayo ilijichokea Orlando Pirates, kisha tufikirie ubora wa Mamelodi Sundowns na tuwaheshimu. Natamani sana hii mechi itokee. Anatamani mechi hiyo itokee, Simba wakutane na Mamelodi. Sasa tuje upande wa Yanga na USM Alger. Nitajaribu kuzungumza kwa ufupi, lakini nishakupa taarifa za USM Alger ambao nao wanaweza wakakutana na Yanga katika hatua hii. USM Alger na Yanga Sports Club. USM Alger ni miongoni mwa vigogo kutoka nchini Algeria ambao wameanzishwa mwaka 1937, miaka 85 iliyopita. Wana miaka 85 iliyopita. Ninaposema ni vigogo inatokana na kushika nafasi ya tatu kwenye timu ambazo zimebeba ubingwa mara nyingi wa Algeria wakiwa wamebeba mara 8. Wapo nyuma ya vinara JS Kabylie ambao wamebeba mara 14 wakiwa vinara. Kuna CR Belouizdad wakishika nafasi ya pili wakibeba mara 9. Kuna USM Alger. Hawa USM Alger wanatumia uwanja wao wenyewe unaofahamika kwa jina la Omar Hamad Stadium wenye uwezo wa kuchukua watu 17,500. Yes, wao wana uwanja wao binafsi. Achana na timu za Tanzania, hata viwanja vya mazoezi inakuwa ni changamoto, lakini wao tayari wana uwanja wao binafsi. Kwenye mafanikio ya michuano ya kimataifa ya Ligi ya Mabingwa Afrika na Kombe la Shirikisho Afrika, USM Alger wamefanikiwa kufika fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika mwaka 2015, na katika fainali ya msimu huo USM Alger walifungwa na TP Mazembe kwa uwiano wa mabao 4-1, ambapo Mbwana Samatta alifanikiwa kuwa mfungaji bora katika msimu huo akimaliza na mabao 7. Nisimalize uondo, naweza nikasema hizo ndo timu zilizotajwa zaidi kuwa zitakutana na timu za Tanzania. Mamelodi kukutana na Simba na USM Alger kukutana na Yanga. Huyu kombe la shirikisho, huyu kombe la kabingwa, lakini yote ni hatua ya robo finali. Unaonaje uwepo na ushiriki, unaionaje nafasi ya timu hizi za Tanzania kimataifa kufika hatua ya nusu finali? Yoyote aje kulingana na maandalizi yaliyopo, au ni nani akija kutakuwa kuna uafadhali? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.